Sasa ndugu yangu, unajua leo sasa ikiwa sisi tunashindwa na kugomboa maeneo ni kwa sababu ya kitu ambacho enemi iko natafuta kuweka baina ya wazalendo.
Kitu gani?
Na hicho kitu ni kuweka ubaguzi. Nafikiri hapo awali umesikia declaration baadhi ya wajemedari wasiojua wanaosema no, Mheshimiwa William Yakutumba arudie Fizi. Unasikia wengine wanasema hapa sio kwao, wanatafuta kuingiza vitu kama vile tribalism. Lakini ile yote tuligundua kama hii ni jeu d'ennemi, kwa sababu tulienda fanya utafiti na tukajua kwamba kuna baadhi hata ya wazalendo ambao wanaongea upande wa maadui na wanashindwa kuelewa kama baada ya vita ni sheria kufanya kazi. Ndio hivyo bwana mtangazaji, kwa kifupi.
Ndio. Kwa leo unafanya kazi humu territoire ya Uvira, unasaidiana na kiongozi Abdul. Je, kwa upande wako situation kwanza ya jinsi mnavyoikaa huko ku front inaendeleaje?
Kwa kweli upande wa ligne de front, upande wa ligne de front wazalendo wako imara. Kwa sababu gani? Tukiangalia upande wa Haut Plateau, kiongozi wetu General Ngoma Nzito Kakobanya wanafanya kazi kwa sababu muda wowote ule masaa 24 adui anapigwa. Isipokuwa hapa ku niveau ya Uvira njo mimi niko natoa husia kila mara kuwaonyesha majemedari wawe kitu kimoja. Unaona leo ukiangalia hapa Uvira kumetoka uzushi, na kinachotoa uzushi zaidi ni hii pesa ambayo inatoka juu ya carburant, ration kidogo kidogo ya kusaidia wazalendo. Sasa hapa kumetoka chachu kubwa sana ambayo inasababisha hata wazalendo leo wanagongana, ambayo inaleta hata mvutano na wengine kupigana na wengine kufungana. Kwa sababu gani? Leo Uvira wanaonyesha kama wewe ni mzalendo lakini wewe sio mzaliwa wa Uvira, wewe hauna haki. Na ili hali sisi wote lengo hili ni moja. Sisi wote lengo ni kumpiga adui na kumrudisha alikotoka. Sasa ndugu yangu bwana mtangazaji, kupitia ligne de front tunaangalia upande wa Kageragere, tunaangalia upande wa Muhuzi, tunaangalia upande wa Nyangezi, watoto wako imara. Kwa sababu adui kusema atobole mpaka hapa Luvungi kwa kweli haiwezekani, kwa sababu wazalendo wamejipanga vilivyo. Naangalia upande wa Luhwinja pale kuko kiongozi wetu ambaye anaitwa Mzee Ruma. Mzee Ruma kwa kweli ni mzee ambaye umri wake umeshapitilia, lakini ni mzee ambaye ni mashuhuri kweli, kwa sababu hizo sehemu adui ameshajaribu kupenyeza zile sehemu karibuni turu 5, lakini anakutana watoto wako imara.
Ndio. Na ili swala la kusema kwamba wazalendo wako wanafanya repli strategique, unakutanisha wanasogea, kwa sababu siku zilizopita ilisemekana kwamba wazalendo walianza shuka kilomita kama kidogo tu na aeroport ya Kavumu, tena wakarudi. Je, hii haitafanya raia kuumia na haileti problem ya kusema kwamba kweli imani ya wazalendo ni wako wanacheza tu ni njia ya kuenda wanarudia, ni kama mchezo wa kwenda kurudia? Unaona hiyo inaleta sura gani?
Kwa kweli unajua repli strategique kwanza katika jeshi huwa inakubaliki. Inakubalika, lakini ina malengo yake. Repli strategique tunaambiwa kuna wakati, kwa sababu vita ni ujanja bwana journalist. Adui unaweza ukawa ulikuja na watoto 200, ukaona adui anakuja na watu 2000, itaomba kutumia ujanja kurudia nyuma kidogo ili kuangalia namna ya kumuzingira, kumpigia ambush ili kuwabana mateka. Swala la pili ambalo linaleta utata katika ile repli strategique ni manque ya partenariat, kwa sababu ilienda onekana mzalendo ni mtu ambaye amejitolea kwa uchungu kutetea nchi yake, lakini hana usapoti, kwa sababu unajua wazalendo sisi hatuna usapoti na serikali ya Kongo, kwa sababu haitupatie armema, haitupatie munitions. Yani wazalendo ni watu wenyewe ambao wanajitafutia silaha kwa kupigana vita. Wazalendo ni wenyewe wanajitafutia risasi kwa kupigana vita, na ndio maana unaona wanafanya repli strategique, kwa sababu anajikuta amekuja na magazini tatu aiza chargeur tatu, akapigana muda wa saa 3 akadeloger adui, alafu munitions ikamalizika. Bwana journalist, kama kawaida katika jeshi hata kubali adui aje mshika mateka, ni lazima afanye kitu wanachoita nini, repli strategique, ili ajipange upya namna ya kupata armema ingine na namna ya kupata munitions ingine ili amshambulie adui. Isipokuwa katika hii repli strategique vile vile kulikuwa ile manque de communication.
Kwa sababu unajikuta yule kamanda ambaye anapatikana upande wa miti hana contact na mwenye anapatikana upande wa Kavumu Centre, mwenye kwa Kavumu Centre hana contact na mwenye anapatikana Kalehe. Na hii yote ulikuwa unakutana kulikuwa jeu d'ennemi, kwa sababu adui alikuwa hapendi wazalendo wakuwe na umoja, wakuwe na coalition. Tuko leo hata hapa Uvira ungali unasikia wazalendo wanatafuta kubaguana, ili hali watu wote ni kitu kimoja. Hii yote tuko tunaona kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanapatikana ku niveau national Kinshasa ndio wanawachanganisha wazalendo kwa kutaka wacéder nini patrie yao. Lakini haitawezekana bwana mtangazaji, kwa sababu tukikimbia tutaishi wapi? Mfano mimi leo nahesabia ni miezi karibuni 10 nimekimbia makao, tuko mu défense ya patrie. Sasa leo nikikimbia tena Uvira itakuwaje bwana mtangazaji? Haitawezekana. Afadhali kukubali kufa kuliko kuzalilika.
Ndio. Habari nyingine tulitaka kufahamu, Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kwamba masuala ya makubaliano kufanyika Doha na Washington kwake haimweleki, haingii hata masikioni. Je, na wakati Kongo Rais Felix Tshisekedi ana privilégier ile kitu. Je, unaona itakuwa na sura gani kwenye ma ligne de front ambapo wazalendo wako wanajipanga kila siku na wako wanafanya mikakati ya kumdéloger adui?
Naam, unajua bwana mtangazaji, kwanza masuala inayohusu Doha kati ya Rais Felix Tshisekedi na Paul Kagame, sisi kama vile wazalendo hiyo mambo haituhusu. Kwa sababu gani? Sisi hatukwake représenté ku niveau ya Qatar, sisi hatuko représenté ku niveau ya communauté internationale, même aussi ku niveau national. Unajua mzalendo ni raia ambaye amepata uchungu wa nchi yake kuona ameingiliwa na uvamizi. Na sisi kama vile mambo ya cessez-le-feu, kama vile wazalendo, huwa hii mambo kwetu sisi wazalendo hatuijue. Kwa sababu gani? Tunaangalia tokea wameanza kusema cessez-le-feu, kwa kweli jeshi letu la FARDC pamoja na police nationale bina respecter norme ya cessez-le-feu, lakini adui anaendelea kutuagresser na kutudéloger parce que vita zote ambazo wazalendo wanapigana na M23, wazalendo sisi hatujawahi kwenda kumchokoza M23, isipokuwa M23 ndio inakuja kutuchokoza na kutafuta kutudéloger, na wakati inakuja hivi na sisi tunaita kitu ambacho wanaita légitime défense, parce que wakati mtu anakuja kuvamia ana silaha na wewe una silaha, inabidi kufanya nini? Kujitetea. Na cessez-le-feu, bwana mtangazaji, tunajikuta ni kama vile ni siasa ambayo wazungu wako wanatucheza sisi Wakongomani. Kwa sababu gani? Wanapokuta wazalendo wanamsogeza adui, wana prononcer mambo ya nini? Mambo ya cessez-le-feu. Na wakati wana prononcer cessez-le-feu, inampa adui tena nguvu ya kujipanga upya, kuingiza maskari upya, kutafuta silaha nzito nzito za kudéloger wazalendo. Na ndio maana sisi kama vile wazalendo, hii masuala ya cessez-le-feu inahusu serikali ya Kinshasa na bwana Paul Kagame, lakini sisi ambao tulijitolea juu ya kuprotéger patrie yetu hatuwezi kubali kumpa muda agresseur aiza kufata masuala ya communauté internationale. Kwa sababu gani? Huwa kwanza kama mimi napenda kuzungumza katika lugha ya Kiswahili kwa sababu tumegundua kwanza kama lugha ya Kifaransa ni lugha ya ukoloni. Kwa sababu tunaangalia sisi wa Kongole tulikuwa colonisés na Babelge na mpaka leo hatujapewa kitabu cha ukoloni, bwana mtangazaji. Tunaangalia leo kama sisi tunasumbuka sana sisi Wakongomani, hatuna utetezi na Belgique kwa sababu Belgique ndiyo ilikuwa inatakiwa iangalie namna ya kufanya, namna ya kufuatilia hii kesi baina ya Wakongomani na Wanyarwanda, lakini inaonekana Belgique nao vile vile juu ya kupenda kuendelea kutuexploiter banampa usapoti nani? Paul Kagame.